Mtumishi, maisha ya ufanisi na ubora katika Kristo ni matokeo ya mafunzo ya kiroho. You must train your spirit. Lazima uifunze roho yako. Mafunzo katika haki, in righteousness, kupitia neno. Nimewahi kuambia somo la haki ndio somo kubwa kabisa katika ufalme wa Mungu. Haki, very important. Mtoto wa Mungu anasema neno linapanga maisha yako kwa ushindi kila siku. Ndiyo maana maandiko yametolewa kwetu, si kutujulisha tu, bali kuunda utu wako, kufinyanga mawazo yako, kujenga maisha yako na kuifunza roho yako kutambua njia ya Mungu ya kufanya mambo. Yaani ni ile Rhapsody inabidi uisome kama mara 100 hivi. Yaani uisome tena urudi uende
Hakika.
Yasema maandiko haya kutolewa tu kwa ajili ya kukujulisha jambo. Kujulisha ni jambo moja, okay? Yaani kukufahamisha kitu fulani ni jambo moja, lakini zaidi sana yametolewa ili kuunda utu wako, ule utu wako wa ndani, namna yako unavyoona, unavyowaza, unavyofikiri, namna yako unavyoongea, unavyotenda, kubadilisha upya roho yako, I mean nafsi yako, sababu roho yako imefanywa upya kupitia wokovu kwa kumwamini Kristo. Vile nimesema umetoka mautini umeingia uzimani. Lakini kuna hii sehemu ya roho ambayo inaitwa nafsi, lazima igeuzwe, lazima ifanywe upya. Ndio ile Warumi 12 mstari wa 2. Kwa lazima neno la Mungu lifinyange mawazo yako, lijenge maisha yako, Likufanye uweze kupata utambuzi wa namna ambavyo Mungu anafanya mambo. Mambo hayatokei tu ili mradi, mtumishi. Kuna namna mambo yanatokea, kuna kanuni ya Mungu dhidi ya kila jambo. Mtoto Mungu anasema unapozama ndani ya neno linakusababisha kufikiri kama Mungu, kuhukumu kama Mungu na kujibu kama Mungu. Najua watu wa theolojia hapo wanatamani kurusha mawe, eh? Kwamba mimi nafikiri kama Mungu. Haiwezekani. Usipojua neno la Mungu, mtumishi, kuna vingi sana haviwezekani kwako.
Also, yeah.
Lakini ukilijua neno la Mungu utajua yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Aaminiye.
Kwa mtoto Mungu anasema unapozama ndani ya neno la kusababisha kufikiri kama Mungu, kuhukumu kama Mungu, kujibu kama Mungu. Hauyumbishwi tena na hisia au hali, kwa sababu maamuzi yako yamefinyangwa na kweli ya kiungu. Hauyumbishwi na kila pepo ya mafundisho. Hali hazibadilishi wewe ni nani ndani ya Kristo. Mtoto Mungu anasema hiyo ni kwa sababu neno la